Mtu wa kuwaza kwa kina. Unawaza, unaangalia kitu alafu unakichambua, unakiangalia, unasema hiki yani unaweza pewa kitu, kwa mfano kama ni hii kalamu, unaweza kuiangalia ukatoa story ama nini kuhusu hiyo kalamu. Sijui kama umenielewa mpaka hapo.
Naam.
Alafu vile vile mtu ambaye ni huogopi kuuliza na huogopi kuambiwa na kurekebishwa.
Una ujasiri fulani, uko tayari kujifunza na kuuliza.
Una ujasiri. Naam.
Naam.
Huyo ndio hapo. Lakini ukiambiwa kitu alafu unakuwa ni mtu ambaye hutaki kuambiwa chochote,
Maana wewe mjuaji, wewe unajua tayari.
Hakuna mjuzi wa wajuzi. Wanasema kuna bingwa mabingwa. Na wewe ukirekebishwa rekebika. Ndio hivyo. Alafu tangamana na watu ambao wapo ama wamekuwepo katika hiyo tasnia, wakufunza na wakuelekeze. Ndio hivyo, watakushika mkono. Angalau uwe na mtu ambaye ni kielelezo kwako ama kiigwa ya kwamba huyu ndio ameshika mkono katika masuala haya, anakuelekeza hivi. Uweze kusimama, uweze kuwa kisiwa. You can't be an island. No man is an island, wanasema katika Kiingereza. Kwa hivyo lazima uwe na mtu ambaye una. Alafu zaidi masuala ya teknohama, teknolojia ya habari na mawasiliano, matumizi ya mtandao, unajua kuchakura hapa na pale, unatafuta habari.
Unajua hizi ni feki na hizi si feki, sio?
Yeah. Kwa hivyo naam.
Taarifa ghushi unazijua. Sio tu umeona ameandika pale kwamba Tomkins ameonekana na Karo Kisumu, wewe ushaweka. Mwalimu sio haiba na ni porojo, unathibitisha.
Na ni porojo tu eh.
Unathibitisha. Kwa hivyo matumizi ya
Na semina zinaandaliwa sana na warsha za jinsi ya kujua habari feki na kukabiliana nazo zinaandaliwa sana.
Naam.
Kwa hivyo lazima ujue kutumia hiyo nini mitandao na namna ya kuthibitisha kwamba hizi habari ni za ukweli kabla hujazichapisha na kadhalika.
Naam.
Alafu mwisho zaidi uwe mtu ambaye huna miegemeo. Usiwe na miegemeo, hasa ukija mara nyingi huwa sana upande wa, na ninaposema miegemeo inaweza kuwa ni upande wa jinsia ama upande wa kisiasa ama labda tuseme dini. Haya mambo matatu, jinsia, dini na siasa na makabila.
Dini, kabila.
Usiwe unaegemea upande fulani wakati unapofanya kazi yako kama ripota wa kituo cha Haiba na ama kituo chochote cha utangazaji.
Na ulipozungumzia maadili, niliwahi kumhoji bwana mmoja amestaafu, alikuwa akifanya kazi Nation. Anaambia alipokuwa Mombasa katika hayo maadili anafanyia vituo vitatu na ni mtu mmoja. Sikudanganyi. Moja ilikuwa ni idhaa ya kimataifa VOA, na nyingine mbili za hapa nyumbani. Sasa akifanyia ile ya kimataifa ni Abdalla Hussein, na akifanyia kama gazeti Hamis Jumbe.
Akifanyia redio
Radio Omar Bakuli. Kwa hiyo ninachokisema ni kwamba tutakujua tu.
Tutakujua tu. Alafu
Na unamjua ni mjomba Juma na Mlola.
Oh.
Ukiishi jijini lazima ulijue jiji bana.
Alafu zaidi ya yote uwe mtu wa watu. Jamani, sababu umezungumzia kuhusu source. Huwezi kupata zile taarifa ama habari kutoka kwa watu ikiwa si mtu wa watu. Nakumbuka wewe ni reporter Na uaminifu.
Na inakuja na uaminifu.
Kwa hivyo uwe mtu wa watu, unazungumza nao, tagusana nao, hubagui, huchagui, sababu hao ndio watakupa hizo taarifa ambazo unatafuta.
Naam.
Naam.
Dijitali muhimu. Na Mwalimu Sakwa soma. Ian Kalu anasikiliza kipindi.
Ian Kalu.
Toka Stendi Muhogo. Soma.
Turudia tena.
Soma kwa wingi bwana.
Soma kwa wingi.
Ujiamini anavyosema kijana.